Lakini sheria inaruhusu pia ulipe kwa nini? Asante sana.
Basi nashukuru sana, na mimi nitaweka msisitizo kwenye baadhi ya mambo machache, lakini mengi naona kayajibu mwenzangu. Kwanza, Mr. Charles, pole kwa yaliyokukuta, pole sana kwa yaliyokukuta. Utaratibu ni kama alivyosema mwenzangu, hawa wanauza mashine tunaoita suppliers wamepewa kazi na serikali kwa kupitia mamlaka ya mapato ya kuwahudumia wafanyabiashara, na katika makubaliano yetu na wao tulipeana masharti. Sharti la kwanza ni kutoa huduma bora. Sharti la pili, anapokuuzia mashine haishii hapo, akueleweshe hadi umeelewa. Yaani hadi umeelewa, na unapoelewa kuna fomu unatakiwa usaini, kweli nimeelewa, saizi naweza kubofya, naweza kutoa risiti. Kwa hiyo kama hakufanya hivyo hakukutendea haki. Kwa hilo pole, lakini vile vile nitakuomba ufike ofisini. Hiyo changamoto yako unayosema mpaka unasafiri na mashine, hatutaki kusikia huko. Yaani unasafiri usafiri na mashine kwamba unaogopa itajiblock, haitakiwi hivyo. Nafikiri kuna shida kwa sababu mfumo wa sasa version tulionao sasa hizi, kuna mashine zenyewe zinatuma zile Z report zenyewe, hata sio lazima wewe utume Z report. Sasa inawezekana mashine yako ina changamoto, labda ina ile version ya zamani. Kwa hiyo nitakuomba ufike ofisini. Lakini kitu kingine ulikizungumzia kukosea kutoa risiti, umeshabofya imetoka sijui laki ngapi, 500,000, laki ngapi, wakati ulitaka kutoa 50,000. Sasa kuna nani, kuna utaratibu. Ukikosea kuna utaratibu ambao wa kuomba ile risiti uliyoikosea irekebishwe. Kuna utaratibu utaelekezwa, utakuja pia ofisini tutakuelekeza, lakini utaratibu ni kwamba utaingia kwenye mfumo kwa kutumia TIN namba yako, then utaomba kwamba risiti hii hapa nimeitoa kimakosa, nilikuwa natarajia kutoa risiti ya kiasi hiki, nimetoa ya kiasi hiki. Kwa hiyo naomba hii ifutwe, alafu nimetoa nyingine sahihi ambayo ndio hii. Kwa ile yenye kiasi kikubwa ambacho ulikosea tutaifuta, haitakuwepo kwenye kumbukumbu zako. Kwa hiyo usiogope, lakini hatusemi kwamba sasa ndo kwa kuwa kuna hiyo fursa basi mtu ndo ajibonyezea anavyotaka. Hapana. Kama ikitokea imekosea kweli, utakuja ofisini pale, tutakupa utaratibu, tutarekebisha. Tunajua labda mauzo yako kwa siku hayazidi 100,000, umetoa risiti ya milioni 100. Sasa mimi nitakukomalia tu Mr. Charles bana, hizi milioni 100 umeziuza? Nikukomalia, hizi milioni 100 ni zako, wakati najua mauzo yako yanacheza labda kuanzia 50,000 mpaka 100,000 kwa siku. Kwa hiyo kwenye mfumo kuna hiyo nafasi ya kufanya marekebisho kama endapo mtu amekosea. Lingine ambalo nilitaka nilitolee ufafanuzi ni la Mr. Imani. Imani anasema mtu anauza bidhaa nani, anauza serikalini lakini ana risiti ya mkono, si ndio? Na risiti ya mkono. Sasa wale hawatambui risiti ya mkono. Sasa tukirudi kiuhalisia, sio labda kwa mfano halmashauri tu, hata sisi wenyewe TRA. Mimi mwenyewe pale na ka bajeti kangu kadogo cha matumizi ya ofisi, lakini nikija center hapa kufanya mahitaji yangu, naanza kwa wale wenye FD, nitanyokea kwa wale wenye FD. Mwenye FD ndo atakuwa kipaumbele changu cha kwanza kununua kwake mahitaji yangu ya ofisi. Kwa hiyo na wale wako sahihi na wao kwa namna nyingine wako sahihi, lakini tukirudi kwenye uhalisia, hitaji la kuwa na EFD ni kiasi gani? Ni mtu mwenye mauzo ya milioni 11. Sasa tuchukue milioni 11 tugawanye kwa 360, tuangalie kwa siku mauzo anauza shilingi ngapi? Tunachukua tukigawanya tutapata kama milioni 30 hapo. Na sorry, 30,000. Sasa je, kwa hapa Kayanga mfanyabiashara kweli kwa siku afiki 30,000 mauzo yake? Tunarudi tu kwenye uhalisia, mazungumzo tu ya kawaida. Utamuuliza frame hapa unalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Utapiga kwa mwaka. Sasa kama ufiki 30,000 kweli una uwezo wa kulipa hata hii frame ndugu yangu?
Kwa hiyo tukirudi kwenye uhalisia, wengi wanatakiwa wawe na mashine, lakini ndio hivyo hawajanunua hizo mashine. Kwa hiyo wale pia kwa upande mwingine wako sahihi wanapokuambia wanataka risiti ya mashine, na hilo ni agizo la serikali kushawishi wafanyabiashara wanunue mashine kwa wingi. Of course ule ni waraka umetoka kabisa. Taasisi za serikali zinapofanya matumizi yake zihakikishe zinanunua kwa watu wenye EFD. Utakapogundua kwa watu wenye EFD na jirani yako utaona mbona wanakuja tu kwa huyu kila siku, na huyu hata kumbe tatizo ni EFD, basi ngoja na mimi nikachukue. Kwa hiyo ndio lengo la serikali kufanya.